Tu mtoto wangu akuwe na amani. Na for sure amani haiwezi patikana kama kitu yenye tulikuja hapa kutafuta haijapatikana bado. Vitu zake zipotelee tu hivyo, Senior Dave, surely. Hmm? Saa watu saa hii tuseme saa hii wako police station, si ndio? Wakichukuliwa wapelekwe kotini, hiyo ni kesi. Itanisaidia na nini? Hakuna kitu itanisaidia nayo. Mimi nitakuwa naamka kila siku nikienda kotini, sijui oh, tunataka dana sijui nini. Hii mimi sitaki mambo na kesi. Mimi kenye nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi.
True.
Na mimi siku hapa nimekuja hata kesi. Mimi nataka tu hiyo kesi itatuliwe hapa kwa hii studio. Si nilikuja hapa? Hiyo kesi kama kuna venye wewe mwenyewe unaweza fanya hao watu watoke police station wakuje hapa better. Tukuje tutatulie hiyo kesi hapa, waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi.
Hey.
Kama ni possible wakuje waseme vitu za mtoto wangu ziko wapi. Juu mimi hakuna kitu kingine imeniweka hapa. Kitu yenye imenileta hapa ni vitu za ndani venye zitapatikana, na niko na nasikia tu vibaya. Vitu za mtoto wangu, mali ya mtoto wangu ilienda wapi?
Sasa mali ya mtoto wako ni kama nilivyokueleza, Karen, nilikwambia mimi si mtoto wangu. So Karen ni mimi alikuja akaniambia anataka kutoka na vitu zingine kwako ilienda kuoleke place zingine.
Tujue.
Kama nilivyokueleza alikuwa anataka kutoka huyo KDF. So Karen akakuja kwangu akijaribu kuomba advice. Alikuwa anataka kuchukua title, mimi nilijua title na gari. Hizo ndo alikuwa anataka kutoka nazo kwa huyo KDF. So mi nikamwambia ni sawa, lakini asimuue hiyo plan yenye alikuwa na mimi ndo nimwambia asiue huyo KDF, amwache tu hata kama atatoka na mali.
Alikuwa anapanga kumuua na njia gani akikwambia?
Alikuwa ameniambia alikuwa anataka kujaribu dawa.
Cheerio, cheerio, baby. Don't you know what me need up to be?
Yes, my good people, tuko bado tu hapa na mamake Dan. Nimejaribu juu chini. Nimejaribu ku reach out to daktari lakini akasema hana fare. Akasema hawezi kuja na gari yake, sijui ati kuna matope. Akasema lazima aendewe. Na mimi nikaona juu Champe yako hapa na ni bodyguard wangu, ikabidi tu amemwendea to the point yenye amesema aendewe. Na mimi nikasema it's okay. Nipo hata my bodyguard akienda hivyo najua anasoma mambo mingi, hata anaweza jua kwake ni wapi. Ni kesi ile siku atakataa kuja, tunaweza jua kwenye anaishi, si ndio? Yeah, so tuko tu hapa, nimejaribu kuficha kina Karen na mamake Miriam, ndio sitaki kusema mamake Dan, mamake Karen ndio ulinikanya.
Eh. Eh.
So bado tunangojea Champe, nimempigia simu akaniambia wanaingia kwa gate, so I'm still waiting nione kama wata keep time na waweze kukuja ndio tuweze kujua ukweli, kwa sababu na naomba tu huyu daktari leo asikuwe na kiburi ndio tuweze kuelewana. Unajua saa hii vitu tunatafuta ni za Dan, nothing else.
Yes.
Ama ni aje?
Eh.
Tukishapata vitu sisi tuko okay. Ama ni aje?
Yes.
I think ndio hao nikiwasikia vizuri, wacha waingie kwa sababu amesema lazima aendewe. Hii kazi inakuanga ngumu manzi. Use a lot of money. Kama saa hii ametumia almost 300 shillings kumwendea kwenye alikuwa, but lazima tuchape kazi kwa sababu tuliitisha, si ndio?
Yes.
Lazima tusaidie Dan. Dan kwenye huko usikuwe na stress. Yes. Yes, amekuja.
Yes, nimeweza kumpata.
Nilikuwa naomba sana asitufanyize ile kazi yake. Dokta, habari yako?
Karibu sana.
Dokta alinipeleka kotini, lakini mi nataka tu withdraw hiyo kesi bana.
Leo mambo
Yes, how are you?
I'm fine.
You are fine. Mimi nimekutafuta man kwa sababu kuna maneno mawili matatu nataka tuweze kuongea.
Unajua hii maneno yako bana imefanya mpaka familia yangu ikakuwa na shida sana.
Shida kiaje?
Mtoto wangu sasa unaona kila kitu imefurungu kuko nyumbani, hakuna kitu naenda vizuri. Kwa sababu hizi mambo unanilitanga hapa kila siku. Na nimeishi tu kuambia hizi mambo zitaniharibia kazi, zitaniharibia familia.
Si nilikwambia the best thing ni tu ni kuongea ukweli tuweze kujua.
Sasa hizi unaona kila wakati na kila siku imekuwa sasa mimi hata siwezi tulia kwa nyumba. Leo katuma huyu jamaa. Lakini uzuri amekuja na amani. Otherwise angekuja na ile mambo yake sasa tungemalizana naye huko. Uzuri sasa leo hajakuwa na mambo mengi.
Have a seat. Najua umechoka sana kubebwa na duthi.
Na sasa kwani umeniletea mtu mwingine tena?
Hapana, naomba tu uweze kuketi ndio tuongee tafadhali. Yes, doctor. Ningeomba tu nikutambulishie huyu, nikwambie huyu ni mama watoto wangapi?
Tatu.
Mama watoto watatu, mmoja anaitwa Dan, na ule mzee ambaye ulikuja hapa ukamkemea sana, huyu ndiye bibi yake. Na amekuja hapa, ukimwangalia ni mtu ananyenyekea, na pia kuna machozi ya mzazi. Yeye kitu anataka tu ni akwambie yeye mwenyewe ile kitu imefanya akuje hapa, na pia ndio muweze kujuana.
Ya, lakini mimi hatujuani.
Wewe ndio nasikianga unaitwanga wa daktari, nasikia ukitajatajwa hapa kila wakati. Ni wewe.
Sasa ulikuwa unaniita hapa nikuja kuzomua na mama tena?
Hapana.
Unasikia tu vile ameanza.
Nimekuuliza swali, ni wewe unasikianga tu huku daktari kila wakati.
Unaona introduction kama hiyo ndio maana siku nataka. Hata huyu jamaa wako nimemwambia vizuri, nikamwambia mimi sitaki kuja huko kwa sababu kila wakati nikikuja hapo lazima nikasirike na sitakangi hivyo.
Sasa wewe ndio unajua kukasirika sana, si ndio?
Hiyo ni introduction ina gani sasa?
Jibu swali yangu, ni wewe nasikianga ukiitwa daktari.
Madaktari ni wengi sana.
Daktari John ni wewe.
Hata Daktari John ni wengi sana. Labda mimi sijui nazungumzia kuhusu daktari mgani.
Lakini wengi. Si nilikuwa na hapa tena siku nyingine nilikuwa na kuangalia tu.
Ni sawa uliniona, lakini unajua mimi sikujui.
Okay, hatujakuja hapa tuweze kupigana na maneno.
Eh?
Tumekuja hapa ndio tuweze kuongea ukweli, kila mtu akuwe huru na ile mambo ambayo maybe anaongelelewa hapa na mwenzake. So tukiangalia tumekuwa tumerelax hapa na huyu mama na tumekuwa tukifanya interview Karen wakiwa na Miriam.
Miriam.
Do you know Miriam?
Ah, Miriam simjui.
Miriam ni yule alikuwa anasema ni mamake Karen, but ilikuwa ni fake, ni kitu ambayo mlikuwa mmepanga lakini imejulikana.
Yes.
So tumekuita hapa kwa sababu wamesema ni wewe ulienda kwao ukachukua title deed na ukachukua Prado car ya Dan.
Kina nani hao? Kina nani wanasema?
Vitu za mtoto wangu ziko wapi daktari?
Unajua mimi from the beginning niliwaambia sina mali ya mtu.
Nauliza vitu za Dan ziko wapi?
Sikiza kwanza, madam, sikiza kwanza. Leo mimi sitaki mambo mingi. Na mimi sijakuja hapa leo tubishane.
Hata mimi sijakuja hapa mambo mingi, kitu nataka kujua tu ni vitu za mtoto wangu ziko wapi.
Kitu ya kwanza, sikiza kwanza. Kitu ya kwanza mimi hatujuani. Kwanza tupeane heshima hiyo ya kwamba hatujuani.
Hatuko hapa kujua. Hakuna mambo na heshima hapa.
Si sawa sawa? Ni kuheshimu, uniheshimu.
Ni useme ukweli. Ni useme ukweli. Otherwise hakutakuwa kuzuri.
Na mimi ukikuja sana sitaongea.
Ati utaongea?
I have the right to remain silent.
Mimi najua utaongea.
Naweza nyamaza tu na hakuna kitu tutafanya.
Utaongea.
Nitanyamaza tu na hakuna kitu tutasema.
Utanyamaza.
I just be silent.
Utaniambia ukweli vitu za mtoto wangu mahali peleka wewe.
Kwa sababu mimi huwezi
Nimeambiwa vizuri sana. Wao wenye walikuwa hapa wamesema wewe ni uko na hizo vitu, ni wewe unajua mali ziko.
na unajua aje kama ni mimi?
Ati najua aje?
How can you trust them?
Sasa nataka uniambie ukweli.
Na hao ni kina nani unasema ati hao walikuwa hapa sijui?
Huyo Karen na huyo Miriam.
Na how do you trust them?
Na nataka uniambie tu ukweli daktari.
So wewe umewaamini sana
Sitaki kusema nimeamini ama sijaamini. Nataka uniambie. Juu amesema wewe ni wewe uko na vitu za mtoto wangu. Ni wewe uko nazo. Na vitu za mtoto wangu ziko wapi na ulipeleka wapi?
na wamesema niko nazo, nilizipata aje?
Na zifikaje kwa mikono yako? Sasa wewe ni unafaa kunijibu hiyo. Mimi ni maswali nakuuliza, usiniulize maswali mimi. Mimi nakuuliza maswali. Usiniulize maswali. Nakuuliza vitu za mtoto wangu ziko wapi?
No, usinipigie kelele because mimi naweza amua ninyamaze na hakuna kitu tutafanya.
Ati nisikupigia kelele.
Hakuna kitu tutafanya.
Hata sio kelele peke yake.
Kwa sababu sikiza.
Usipoongea ukweli, ni sisi, hebu sikiza.
Sikiza kwa. Okay.
Mimi ndio nasikiza venye nasema.
Aha.
Ni either uniambie vitu za mtoto wangu ziko wapi ama uende ndani.
Sasa huyu ndiye amekupatia kiburi.
Kiburi gani?
Mimi unaweza niweka ndani?
Sasa mimi hiyo kiburi yako unakuja nayo, hiyo sikuwezi, si ndio?
Mimi huwezi niweka. Wacha nikwambie, kuwa kwanza kuwa na fact ya kusema, wacha kufuata ati mtu fulani amekwambia ati daktari ndiye ako na mali yake, sijui nani.
Wewe ni wewe uko na vitu za mtoto wangu. Hebu sema, nataka kusikiza venye wewe unajua kuhusu hiyo mali, unajua aje?
Uko na evidence gani? Lakini wewe uko na evidence gani ya kwamba ni mimi niko?
Sema. Ati kama niko na wewe mwenyewe nataka ni mimi nakuuliza, uniambie vitu za mtoto wangu ziko wapi?
So tulikuwa na wewe hizo vitu zikienda.
Mimi usiniongelesha hivyo mimi wewe.
Uliniona.
Wewe mwanaume usiniongelesha hivyo, mimi siongeleshangu hivyo.
Kuna mahali, sikiza, oh, tulia bana.
Nitulie wapi?
Kuna mahali kuna CCTV inaonyeshana huyu ni daktari.
Daktari, wewe sijui unajiita daktari, usiniongeleshe hivyo mimi.
Kaa chini.
Mimi usiniongeleshe hivyo.
Kaa chini.
Umekuja hapa kusema vitu za mtoto wangu mahali peleka.
Sikiza nikwambie.
Otherwise sikai, ni useme ukweli.
Kwanza kaa chini.
Mimi sikai chini. Mimi hiyo kiburi yako utaniletea.
Unani point kama nani?
Mimi usiniletee kiburi. Ati kama nani?
So Basi
Kama mama Dan, mimi mama Dan, na niko na uchungu sana vitu za mtoto wangu.
umeenda kushtaki. Umeenda kushtaki.
Daktari,
Hebu sema ati naenda kukusaki.
Ulienda kushtaki.
tuko na OB.
Sitaki kujua.
Okay.
Ni sikai.
Hapa sit. Punguza pressure.
Sipunguzi.
Punguza pressure.
Mimi usiniletee hiyo kiburi yako.
Usipandishe. Mimi sibishanangi na wanawake.
Mimi usiniletee hiyo kiburi yako daktari, sawa?
Wewe Dan, wewe Devi, ulikuwa unaniita kwa sababu ya kupigiwa kelele na mwanamke?
Ati kupigiwa kelele mwanamke.
Hapana, tumekuja hapa uweze kujiongelea.
Eh? I respect women. Na siwezi kubali mwanamke anipigie kelele.
Huyu ndiye Mama Dan.
Mimi ni mama Dan, niko na uchungu sana.
Ni sawa sawa, lakini hana ruhusa yoyote ya kuja kunipigia kelele.
Ati ni sina ruhusa, ni kupigia kelele ama nakwambia either uongee vizuri.
Suna leo nimekuja pole pole. Eh?
Utaongea daktari.
Lakini wewe
Wewe ndiye nani? Mimi naitwa Mama Dan, niite Mama Dan.
uko na thibitisho gani? Mimi sitaki kujua. Uko na thibitisho gani?
Ah, hutaki kujua. Pia mimi sitaki, usiniulize kama niko na thibitisho sijui nini.
Unajua uko na CCTV ambayo inaonyeshana mimi nilichukua vitu za watu.
Nimekwambia vitu za mtoto wangu utatoa mali ziko. Utaongea. Utaongea, hata hivyo unasema tutanyamaza, utaongea.
Hii ndio imefanya mnikujie kwa nyumba yangu.
Mimi usiniletee, mimi kiburi yako usiniletee mimi. Mimi si mtu wa kiburi venye unafikiria.
So wewe unataka
Mimi niko na uchungu. Nataka kujua vitu za mtoto wangu ziko wapi na utaongea. Na nijue ukweli kama venye hao wengine wamesema ni ukweli. Nataka kusikia ukiniambia iko hivi na hivi na hivi.
na mimi hata saa hii vile mumeniletea fracas mingi sana.
Usinianze kunipoint mimi daktari. Na mimi ushani mimi tena.
Juzi kuna mzee mwingine hapa akasema ndiye baba sijui nani.
Ushaniona tena. Mimi hiyo ya mambo ya mzee mwingine usiniambie.
Sikiza kwanza.
Hapa sasa mimi ni mama Dan, si hatujai meet na wewe, si ni ukweli?
Haya, tuende pole pole.
Ushaniona kwako?
Sikiza kwanza. Wewe umeleta hapa nipigie kelele.
Hatutaipata na wewe.
Ama tukutane kotini, hizo vitu mnasema.
Hebu sema ukweli saa hii vitu za mtoto wangu ziko wapi?
Si tukutane tu kotini.
Mimi hakuna ati tunaenda kwa kotini nayo tuka hakuna kotini tunaenda.
Kwa sababu mimi siwezi pigiwa kelele na mama hapa kila wakati.
Hakuna mahali tunaenda.
Tunaweza kutana kotini tusettle hizo vitu wanasemanga.
Naomba tu fanya hivi, fanya hivi.
Usinipandishe pressure wewe.
Eh? Tukutane kotini.
Ati kutana kotini. Sisi tunakuogopa.
Tukutane kotini.
Sisi tunakuogopa. Mimi siwezi kuogopa. Hebu niangalie vizuri.
Wewe nileta hapa nipigiwe kelele na mama.
Mimi siwezi kuogopa.
Mama Dan.
Wacha kama kuna makosa nilisema tukutane kotini.
Sawa. Keti
Wakati
Wewe. Mimi hiyo kiburi yako usiniletee.
ulinikosea tulienda kotini na wewe.
chini nikwambie kitu moja.
Eh?
Unafaa ujue huyu ni mama na uchungu wa mwana ujuae sometimes ni mama.
Lakini vitu tunapelekanga kwa utaratibu.
Lakini nini?
So mimi kitu unafaa ujue ni huyu mama anakuja hapa kama anasimamia kijana yake, na kijana unamjua anaitwa Dani. Mimi naomba tu kwa sababu wale wanawake wawili wamesema ni wewe uko na vitu na ni wewe ulienda ukawakona,
Lakini sikiza kwanza boss. Lakini yeye na si sawa tu wamesema vile wamesema, mimi sijui. Wao nyinyi mko na thibitisho gani ya kwamba wameongea ukweli?
Unajua nitawaita hapa tena, si wako kwa gari?
na tunasema inafaa waitwe wakuje hapa waongee.
Yes.
Lakini thibitisho ni gani ya kwamba ati ni huyu daktari ndiye alichukua vitu za huyu kijana ambaye mnamuita Dan?
Ni wewe. Wewe ni wewe, hakuna mtu mwingine, ni wewe. Na mimi kiburi yako nimekwambia mimi usinilete.
No, leo nimesema sitaki kuongea sana.
Ukiletea watu wengine lakini sio mimi. Ah, hutaki kuongea sana?
Sitaki kubishana sana kwa sababu mmenipatia stress, mmeharibu brand yangu, mmeharibu kazi yangu.
Mimi mwenyewe mwenyewe ndio niko na uchungu.
Mmewezi kila nikitembea customers ndio wanaongea wanasema ati sijui nini.
Unaongea mambo na stress hapa.
Eh?
Unaongea mambo na stress kwani kwangu kuko kuzuri? Mtoto wangu saa hii mali yako ako na furaha gani?
Lakini mimi sikujui, mimi siwajui.
Hau hata unaona saa hii, acha nikwambie, hakuna siku utapata amani mpaka hizo vitu zijulikane mahali ziko.
Mimi siwajui. Wacha nikwambie, let me tell you.
Hakuna kupata amani.
Leo mimi sijakuja hapa tubishane. Mmeniita vizuri na heshima, mkaniambia leo kuna mambo mnataka tuongee. Mimi sikuwa najua nitakuja tuanze kupiga, I don't sipigane ati mambo ya kelele, sipigane kelele na mwanamke. I respect them.
Upiganiangi. Sasa ongea ukweli basi.
So mimi mwanamke akileta mambo mingi tunakutana kotini.
Ati tunakutana tunadili na nani kotini?
Tuna deal kotini. Huko ndio tunaweza simama hapa naye simame pale.
Ukichukua vitu za mtoto wangu ulikuwa unakumbuka kuna koti?
Aongee vile anaongea na mimi niongee vile naongea. Unanisikia?
Na ndio naomba hapa ni kama kotini.
Sasa hii ndio koti yenye tumekuja. Hii ndio koti yenye tutatumia hii koti sasa.
Different hapa kufungwa unapelekwa sel. Unasikia? Si hata ushaipelekwa hapo. Unataka kulala hapo leo?
Hai, hauwezi nipeleka hapo tena.
Tunafaa ujue hatujakuja hapa kupima nani ako na nguvu kuliko mwingine.
Sawa.
Tuko hapa uweze kutuambia ukweli venye hawa wanawake walikupata, mlijuanaje na Karen, kwa sababu tumekuwa pia tukipata messages.
Lakini unajua pia vile introduction matters a lot. Maybe ningesema kitu yenye itafanya kuna ukweli fulani ningesema.
Introduction ya nini?
Lakini introduction ya kuja kunipigia kelele nitaongea aje?
Wewe unakuja na kiburi yako unaletea nani kiburi?
Sasa ndio
Eh? Ningesema aje?
Ulikuwa una expect nini ukileta hiyo kiburi yako? Ulikuja hata nikuanza kukupigia magoti mimi?
Haya, wacha tukutane na watu tukutane kotini. Hakuna haja ya kusumbuana.
Hakuna mahali unaenda.
Wacha tukutane kotini.
Hakuna mahali unaenda, burudi na huku. Hakuna mahali unaenda.
Usinishike.
Ati nisikushike, hata vita nitakuweka mimi.
Usinishike. Usinishike. Ukianza vita tutapigana.
Na tupigane.
Hiyo nayo tutapigana.
Tupigane.
Huwezi nipiga, hata bibi yangu hajanipiga, hata mama yangu hajanipiga, huwezi nipiga.
Mimi siwezi kuwebeleza. Sawa. Endelea basi, hakuna mahali unaenda.
Unanipiga kama nani?
Nimekwambia kuna mahali unaenda.
Unanipiga kama nani?
Sijui kama mama Dan na vitu za mtoto wangu utarudisha.
Kaa chini bana, wacha mambo mingi.
Sikai wewe utakaa chini.
Have a seat.
Nimekwambia wewe kaa chini hapa seat. You tu ni nini wewe?
Wewe ulikuwa unaniita hapa ndio tukuje tupiganie kelele hapa.
Kuna mahali unaenda?
I wish unaweza nisikiza daktari. Ukaweza nisikiza hii mambo haiwezi kupata. Hauwezi pigiwa kelele. Mimi kitu nataka ujue. Hawa wanawake tuambie tu uliwapata aje? Only that.
Na si mwambie kwanza, mwambie kwanza akae chini.
Tumesikia their side of the story.
Mwambie akae chini ama mimi niende tu.
Wewe umekaa chini. Si wewe ukae chini.
Keti, keti, keti. Mama Dad.
Mwambie tu akae chini ama niishie.
Hata wewe kaa chini.
Huwezi kuja hapa mtu aniharakisha harakishe hivyo ati sijui nini.
Hata mimi huwezi kuniletea hiyo kiburi yako.
Na kama mtu amekosewa nasemanga enda kotini ukashtaki huko.
Hii ni kotini sasa, hii ndio koti.
Tukutane huko. Hii ni Kenya bana, hii ni Kenya iko na law.
Nimekwambia hii ni koti. Sasa tuna hapa ndio tunakesia.
Sio mtu ati kila time nikikuja hapa napigua kelele na huyu, napigua kelele na yule, napigua kelele na yule.
Hebu ongea hapo. Mimi siniletee stress zako. Mimi niko na zangu.
Kama uko na uwezo ya kusema ati unajua vizuri sana mimi niko na vitu, enda kotini.
Unajua daktari anaongea, si mwambie kenye kimemleta hapa aongee kenye kimemleta. Ama niamke na yeye saa hii.
Sasa mimi nitamwambia aje? Wewe unasema niongee aje kama hawezi tukuru?
Daktari, mimi nakupea tu chance yako ya
Kwanza mwambie kwanza atulie. Mimi siwezi ongea mtu akinipigia kelele. Niko na shughuli, mimi ni mtu wa shughuli mingi.
Sasa mimi na yeye nani anapiga kelele saa hii?
Daktari, nataka usikize video iko hapa.
Na kama ningejua mnanileta hapa kwa sababu hizo vitu, singekuja.
Sasa umekuja.
Mimi nimechoka kupigwa kelele na watu. Na nikawaambia vizuri, kama mnataka tukutaneni kotini. Hizo vitu mnasemanga mtu tujue tupigane huko kotini. Sio kila time kunileta hapa alafu mnaanza kunipiga.
Inaonekana unajua sheria sana. Haya, sawa, tutaendelea, tutasukumana na yeye mpaka dakika ya mwisho.
Tukutane huko. Huko ndio watu wanakutananga wakikosana. Kama umekosana na mtu unaenda kotini. Unaenda polisi, unashtaki, mtu anashikwa, anapelekwa kotini. Ukishindwa kesi unamlipa.
Hiyo kiburi yako najua itaisha leo, sio kesho, leo. Na nitaimaliza.
Daktari, nataka tu usikize video.
Kale. Hiyo lazima
Kutoka chini ya dakika 5.
mahali.
Na hao wanawake mnasema, si tunashindana nao hapa.
Kwa bwana yako
Si tunashindana nao hapa. Kuna siku moja washaisema kitu.
Ninasema hebu kuja hapa. Niondolee, hebu niondoleeni mikono.
Mali ya mtoto wangu iko wapi?
So mali
So.
daktari na Karen, na huyu akarukwa na daktari. Daktari akabaki na mali peke yake, daktari ndio ako na mali.
Bado wako pamoja.
Na wewe unawezaje kuamini huyu mwanamke?
Ndio maana nakwambia, si amesema daktari ndiye alibaki na mali.
Yes.
Tuambie your side of the story, only that. Hatuna vita na wewe. Sitaki kuja useme hata nilikuwa nimekuita uharasi upigwe. Ni utuambie, si amesema daktari ndiye ako na mali. Tuambie your side of the story.
Lakini kwani nitashinda kuambia sio mimi nilikuwa na vitu za mtu?
Na mbona yeye amesema ni yeye, ni wewe nazo?
Utasema ukweli. Tuambie wewe unajua aje kuhusu hiyo mali?
Mimi hakuna. Wacha nikwambie wewe wacha nikwambie, let me tell you mwanamke.
Mwanamke, mimi naitwa Mama Dan, usiniite mwanamke.
It's okay. Wacha mimi siwezi kuita sikujui.
Hata mimi si wewe utanijua.
Siwezi bishana na wewe. Sikiza kwanza nikwambie. Kama kuna kitu ya mama ya mtoto wako iliibiwa, enda ukaulize bibi yake.
Ngauze bibi yake. Bibi yake ndio huyo amesema aje, ni wewe uko nayo.
Enda ukaulize bibi yake. Enda ukamuulize, yeye ndiye anaweza kuambia, yeye ndiye anaweza kuambia mali ya bwana yake ilienda wapi.
Sitamuuliza, nitamuita hapa. Nitamuita hapa. Sina Dave. Si wako kwa gari? Utawaita hapa.
Wewe ndio umuulize.
Mimi sitaki kumuuliza, nimemuuliza, umesikia nimemuuliza akanijibu aje?
Muite hapa. Waite hapa hao mnasema hao mama mnashinda mkisema.
Akasema ni wewe uko nazo.
Waite wakuje hapa. Kwa sababu huwezi kila time unasema ati mimi niko na mali. Hata yeye anasema hivyo.
Okay, mimi najua kitu nakuanga nayo, wacha nikwambie, I have one weakness.
Wewe unaamini aje? Unawezaje kuamini daktari yako nayo?
Mimi ni mtu ambaye hutaka kwanza kusolve kitu maturely. Naambia mtu tueleze your side of the story.
Yes.
Kwa sababu ule akikuja maybe atasema ni huyu. Na maybe sasa atalipua mambo mingi hata yenye itaharibu familia yako.
Unajua vitu zingine
Si wewe ujiongee.
Wewe ukiangalia mambo yenye imekuwa ikikuja hapa ni kitu nakupeaga chance yako. Nakwambia wewe jiongelee, lakini hautakai kunisikia. Sijui ama ni venye unasikiaga nikiongea Kiswahili no.
no, unajua mimi siwezi ongea kama hao wengine mnasema ati mnasema sijui kina wamekuja hapa na wakaenda
Sijui inaweza kuwa naongea Kiswahili.
Lazima uongee.
na wakasema sijui nini.
The best thing,
Kuna vitu siwezi
Ni
wacha ni
nikasema.
uongee before tuwaite ukuwe umeongea.
Kwa sababu hao sijui kwa nini wanasema ni mimi. Lazima pia wakuje. Niwaulize maswali. I may have questions for them. Niwaulize maswali na wanijibu. Na from them answering tutajua ukweli uko wapi. Kwa sababu hata mimi hii kesi naona imeanza kunisukuma sukuma na sitaki iendelee hivyo. Nitawauliza maswali.
They will answer. Na vile watajibu maswali mtajua kama kuna vitu ziliibiwa zilienda wapi. Tuko pamoja?
My bodyguard. Yes, sir. Naomba uniletee hawa watu.
Yes, ndio at least wakikuja hapa nitauliza maswali. I have questions. Kwa sababu nimeona nyinyi kila wakati ni kunisukuma ati huyu ndiye ako na mali, lakini hamna evidence yoyote ya kwamba ni mimi niko na mali ya mtu. Hamna evidence. Wewe huwezi niharakisha na una evidence. Ni kusikia tu umesikia mtu akisema ati daktari ndiye ako na mali ya, lakini hauna evidence.
Wacha wakuje. Mi evidence itapatikana tu leo.
Hauna evidence.
Wewe tulia tu, lazima itapatikana.
Na hiyo ni vibaya sana kwa sababu ni kuharibia mtu jina. Na ndio maana from the beginning niliwaambia kama kuna kitu ya mtu enda kotini. Kotini ndio ututumie watu wakuja wa investigate wafanye kila kitu.
Wewe usiongea kuhusu nini? Si utulie wakuje, wacha ushinde ukiongea hapa, unaongea mingi, nyamaza wakuje. Hata ushinde ukituambia nini hapa, hiyo kiburi yako utapeleka mbali. Ni unyamaze wakuje hapa, waseme vile walikuwa wanasema.
Mimi sijalelewa kubishana na mwanamke, wewe ongea ukimaliza unyamaze.
Basi nyamaza, mwanaume waongeangi mingi.
Kwa sababu mimi sitaki kubishana.
Wewe uko na mwanaume wa aina gani unashinda ukiongea mingi? Si unyamaze.
Unanielewa?
Nyamaza.
Unanielewa? Mimi sitaki kubishana.
Usiniletee hiyo kiburi yako mimi. Nimekuambia usiniletee kiburi.
Kwa sababu wewe haujui ukweli mahali huko. Mimi ndio najua ukweli.
Si, hata kama sijui, hata lazima nitajua saa hii.
Au wengine hata labda mimi ndio naweza kuambia vile kulienda. Wewe huwezi ukajua.
Na utaniambia. Lakini usiniambie ati wewe ni mwanaume gani unaongea mingi hivi?
Wao sasa sijui ulikuwa hiyo ndio ulikuwa unaniitia. Wacha tu si unyamaze kwanza wakuje.
Sasa ni unafaa kunyamaza.
Kitu naomba, mimi nilikuwa tu nataka uniambie kama kuna kitu unajua kuhusu hii mambo.
Wacha wakuje.
Tumeishi kukuita hapa studio, imefanya familia yako ikasarabatika.
Ndio, na ndio maana
Sasa hivi bibi yako tu ni simu ananipigia, sijui mtoto.
it's okay.
Ngoja nikwambie, uko na mambo mingi sana na utajipata ndani. Wacha nikwambie. Ongea ukweli. Na mimi ndio nashindanga nikisema it is good you talk the truth.
Na ndio maana nimewaambia wao wakuje. Nitawauliza maswali. I have questions for them. Kwa sababu mtu hawezi jiwekelea. Nitamuuliza kwa nini mnaniwekelea. Na vile watajibu mtajua ukweli. Tutajibizana na wao, nitawauliza maswali. Sijui kama mnanielewa. I will ask them questions.
Okay. Sorry, nitakuuliza ya mwisho. Si wewe hauna vitu za ndani.
Wacha wenye wanasema mimi ndio niko nazo wakuje kwanza. Si umesema mmeenda kuwatoa sijui wapi? Wacha wakuje.
Sijibu tu swali, uko nazo ama hauna?
No, huwezi sema ati huwezi anza kuniambia tuko na kitu ya mtu.
So evidence kuna wenye wanakuja ama?
Nani wache wakuje, si wamesema ndio wamesema hivyo. Wewe hauna evidence nyingine isipokuwa hao wanawake wawili unasema, si ndio? Hakuna vile unaweza sema ni huyu daktari. Evidence yake iko tu na wale wanawake ndio wamemwambia ni daktari ako na mali ya kijana yake. Si ndio? Si ni ukweli?
Ndio waite.
Si ni ukweli?
Waharakishe wakuje hapa.
Si ni ukweli?
Mimi
So hakuna evidence nyingine.
Usiniulize mambo zako za ukweli mimi.
nimekuuliza maswali fair. So ikiwahi kuja iharibike usiwahi ni blame. Na usiwahi blame Mama Dan.
Hakuna mtu tunablemiana hapa.
Nimekupea chance ujiongelelee.
Yes.
Lakini wewe unataka kudefend wanawake ukijua hawezi kusaidia.
No, wacha tu wakuje.
Wacha nikuambie kuna methali moja I think proverb ya Kikuyu inasemanga. Muici na mutumia kana mkihi.
Okay. Agana agiakwa.
Wacha kuongea vitu zisielewi bana, naweza kuwa unanitusi.
You understand?
Naweza kuwa unaniletea matusi.
Nasema sijui na kwa Kiswahili inaitwaje? Mwenye anaiba na msichana ama kijana huanga anafurahia kijana akianguka.
Sijui wanga nafurahia akikufa.
Hao wanawake watakuacha kwa ngumi.
Haina, wacha tu wakuje.
Better you talk. Ni sawa.
Wacha tu wakuje.
My guys.
Wakikuja, sikia kwanza nikwambie, wacha kwanza wakuje.
Sawa, naomba tuketi pale basi.
Ndio sasa tuone.
Naomba tuketi pale. Hapa hatuwezi tosea sisi wote. Naomba tuketi pale tafadhali. Turudi hapa.
So umeenda kuwaita?
Turudi pale. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Lazima wakuje, wacha wanaletwa na security wangu.
Yes, wakuje hapa.
Yes, tuketi hapa so that we can solve all this.
Kwa sababu ni vizuri pia mkisikia side yangu wakuwe hapa.
Si ndio naomba?
Na tuulizane maswali, wao wajibu.
Mimi sina shida. I will just give you that chance.
Tujibizane.
Hata ndio
Sawa sawa?
Yes, naomba
wamefika.
Yes.
uingie.
Sio mambo ya kila wakati kunisumbua hapa.
Usikia venye wanakuja na fujo.
Hakuna fujo. Hakuna fujo, muingie. Chambe, hao watu waingie hapa. We have to talk the truth. Mbona tuna shida tukibisana? Doctor, naomba uketi hapa. Naomba uketi hapa. Naomba uketi hapa. Hapana, wewe keti pale. Keti hapa. Yes, my good people,